Kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi ikiongozwa na mwenyekiti wake Stanislaus Nyongo imetembelea kituo cha utafiti wa tiba asili kwa lengo la kukagua kiwanda cha kuchakata dawa za tiba asili kinachojengwa katika kituo hicho. Kamati imesema imeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa kiwanda hicho ambacho kimefikia asilimia 98, asilimia 2 pekee imebaki ili kukamilika na kuanza uzalishaji.
Na kwa kweli tumefika hapa, tumejionea na tumeridhika sana, kwa sababu kuna juhudi kubwa zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba tafiti za kuona usalama wa dawa za asili inachukua hatua yake, kwa maana kwamba Mtanzania aweze kutumia dawa, akikuta dawa ya asili inauzwa dukani, basi aitumie akiwa na uhakika kwamba dawa hiyo ni salama, kuliko ile mtu anakwenda anapata dawa ya tiba asili mtaani au ananunua sehemu yoyote bila kujua ina madhara gani. Kuna viambatishi ambavyo ni vya hatari, na wakati mwingine kuna zingine ni feki, na kuna wakati mwingine dozi inakuwa sio sawa, mtu anaweza akanywa ikamharibu ini au figo na vitu vingine. Kwa hiyo serikali iliamua kuchukua hatua toka tulipopata ile janga, kama unakumbuka, la COVID 19. Dawa za kienyeji zilitumika sana. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali kuhakikisha kwamba dawa hizi asili zinakuwa ni dawa ambazo zinafanyiwa tafiti kujua ubora, usalama, lakini hata matumizi yawe ni matumizi salama. Na kwa kweli tumefika hapa, tumejionea, kama mnavyoona ni kama kiwanda ambacho kiko chini ya Wizara ya Afya, ambapo wanachukua dawa kutoka maeneo mbalimbali ambazo ni juhudi zingine za serikali, lakini kuna wateja wengine wanaleta dawa zao kwa ajili ya kufanya utafiti na zinafanyiwa uchunguzi wa kina, na baada ya hapo kuna uzalishaji unafanyika. Kama tulivyoona ni kwamba kuna vidonge, kuna zile capsule, kuna dawa za vimiminika, zote zinatengenezwa hapa kwa ajili ya matumizi salama ya dawa asili. Kwa leo tumefika kujifunza na kuweza kuona, na sisi kama kamati ya Bunge tuna jukumu kubwa la kuishauri serikali hasa katika kuhakikisha tunatenga bajeti ya kuhakikisha kwamba juhudi hizi zinafanikiwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba ile mipango wanaoifanya basi itekelezeke, na sisi kama wasimamizi na washauri basi tumeweza kujionea na kujifunza mambo mbalimbali, na tutaenda kutoa ushauri wetu katika Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya hapo yatakuwa ni maamuzi ya Bunge katika kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza majukumu iliyojipangia katika sekta hii.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, Profesa Said Aboud amesema uzalishaji kwa kutumia mitambo ya kiwanda tayari umeanza kwa majaribio, ikiwa ni hatua ya kuelekea kwenye uzalishaji mkubwa wa kibiashara.
Uzalishaji kwa kutumia mitambo hii tayari umeanza kwa majaribio, ikiwa ni hatua ya kuelekea kwenye uzalishaji mkubwa wa kibiashara, yani large scale production. Na mara baada ya kukamilika taratibu za kupata idhini ya kutumia nembo ya ubora, mfano wa TBS, kituo kimejipanga kuanza uzalishaji wa juisi lishe aina ya Nimravit. Lakini pia tumeandaa mpango wa kibiashara, yani business plan, kwa ajili ya kuendesha kiwanda. Mpango huu tayari umeshaandaliwa na uko katika hatua za mwisho wa kuidhinishwa na baraza la taasisi.
Ujenzi wa kiwanda hicho cha kuchakata dawa za tiba asili umeigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 1, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kuimarisha sekta ya tiba asili nchini.